Close to 100 people have lost their lives in 2018 as a result of insecurity in Mombasa. The political class, security agents, civil society members and clerics have held crisis meetings to find a way out of the crisis. And yet, right next door to Mombasa lies the large Zanzibar Island, which does not seem to be suffering the same fate. Francis Mtalaki compares the security system of the two islands.
County number 001, Mombasa, is the second largest city and the most vibrant tourist magnet. But the dark side of the coastal city has seen criminal gangs taking hostage some of the Mombasa estates.
I don't understand sometimes how we continuously hit the headlines, eh? Kila saa unasikia, oh, Mombasa, Mombasa, Mombasa.
Jukumu hili ni letu, hatuwezi kunyosheana vidole baina ya wenyewe kwa wenyewe.
Tutaweza kuhakikisha kwamba kaunti ya Mombasa ina sura mpya na tutafanya mabadiliko kwa pamoja.
Kisauni, Nyali and Likoni constituencies are said to be leading with criminal gangs such as Wakali Kwanza, Wakali Wao and Wajukuu wa Bibi, terrorizing residents. The latest figures for 2018 indicate that at least 41 people were felled with bullets, 38 others by the criminal gangs and 6 more by the mob.
Each one of us tuko na responsibility.
The political class, security apparatus, religious leaders, the civil society and the residents of Mombasa have tried to put their heads together to find solutions, but what lessons can the county pick from its neighbors? We traveled some 150 miles along the Indian Ocean Strip. Welcome to Zanzibar town, an island 8 times bigger than Mombasa. It is 2,461 square kilometers compared to Mombasa Island that covers only 294.7 square kilometers. There are similarities between the two island towns sitting along the Indian Ocean, sharing the Swahili culture. Many of Zanzibar's roads are also similar to those of Old Town Mombasa, with the historical background of human trafficking and fight against drugs. Years back, Mombasa and Zanzibar were both grappling with insecurity. But Zanzibar has somehow managed to contain the criminal gangs. We arrive at Stone Town in Ngome Kongwe village. Everyone seems busy with their daily activities. Tourists also enjoying the weather and the mixture of Swahili and Arab culture.
I find it's very safe here and the people are really friendly and we really like Zanzibar.
It all began some 10 years ago when the locals decided to form a new community leadership structure to tackle the rising cases of insecurity. Here, each village is headed by a recognized and elected village elder, commonly referred to as a sheha. He or she must be a man of integrity, known by many if not everyone, and acts as a link between the locals and the police.
Masuala ya usalama hapa Zanzibar yote yako katika majukumu ya polisi, lakini sisi raia, sisi kama sisi tunajaribu kujiprotect sisi wenyewe kwanza,
Tunakuwa na sheha ambaye anakamata hilo eneo.
But due to the growing population, the village elder would have a number of elders under him, leading a number of houses. In Kenya, one can compare this to the Nyumba Kumi initiative.
Kwa mfano kama hapa tuko Ngome Kongwe, Ngome Kongwe kunakuwa kuna sheha wake, lakini sheha yake anakuwa na watu wake ambao wamekamata. Sheha hawezi kukamata nyumba zote zaidi ya 100, kwa anakuwa na watu wake wadogo wadogo pembeni ambao wanamsaidia kukamata nyumba chache chache, labda 10, 20 au kwa mtaa.
akisha tunajaribu kupendana mmoja baada ya wengine. Kama kwa mfano, kama jambo linaweza likatokezea bila kuripoti polisi, kuna polisi jamii ambao wanashughulikia na mambo ya jamii katika masuala ya mitaa nini, shona. Wao pia wanakuwa na mkono wao kwanza, likishakuwa zito zaidi lafikishwa polisi.
Young and old converge here to share some of their experiences as well as challenges. This has really assisted in understanding each other as well as boosting security in the area.
Utangamano wa kazi ni kila mtu na kazi yake hapa. Ikipita time za kazi watu wanakwenda kazini, baadaye tunakutana hapa kwa kurudi makazini. Baraza yetu tunapanga tukipangua.
Licha ya kuwa masuala ya usalama kutoka na sekta ya elimu, sekta ya kazi, biashara, kila kitu Kama mnaishi familia pamoja, mnaweza mkasaidiana.
But there comes a time where one of the members has been implicated or caught by the locals behaving in an irresponsible manner.
Tunapomkuta mtoto anakosea adabu, inabidi hata kama mimi ni jirani, yule mtoto wako wewe na mimi ni wangu vile vile. Kwa hivyo na mimi kama ulivyokuwa wewe umeona uchungu na mimi nimeona uchungu. Siko tayari kumuona mtoto anaharibika. Umenifahamu? Kwa hivyo mimi ninapomkataza, mimi simkatazi kwa vibaya, hapana. Mimi namkataza kwa vizuri.
Hata akienda kusema kwa mzazi wake, mama fulani kanipiga au baba fulani kanipiga, umefanya nini? Nimefanya hivi hivi, anajua katiwa adabu.
Kuna CCTV camera katika kila kona unayopiga. Ukiangalia kule kwetu Mombasa kwa mfano, kuna vichochoro ambavyo watu hufanya uhalifu, kuna watu hupigwa mapanga bila kuelewa ni mambo gani yanaendelea.
In Kenya's Mombasa County, even in the estates where gang-related crime is very high, residents are too scared to publicly reveal the names of known suspects. But in Zanzibar,
Usalama upo vizuri kwa sababu sisi na askari tunakuwa tunawasiliana au tupo pamoja.
Lakini jamii ikiweza kulitatua lile tatizo, basi haina haja polisi.
Serikali ipo kwa ajili yetu na sisi tupo kwa ajili ya serikali. Kwa hiyo serikali inatulinda sisi.
Jamii imechukua jukumu la kudumisha usalama, jamii imechukua jukumu la kuhakikisha kwamba uhalifu umepotea.
Whereas unemployment has been blamed for the rising crime in Mombasa, in Zanzibar, there are concerted efforts to keep youth in productive activities. At night, you will find them at Forodhani, an area set aside for locals and tourists to enjoy different kind of foods. 90% of those who cook and do business here are youthful men.
Kitu ajira ni kujiajiri, usisubiri kama Magufuli aje au Dr. Shein aje hapa akuajiri. Ni kitu ambacho kama inakuwa ni ngumu kiasi fulani. Ujiajiri kibarua.
Kazi ukikaa nyumbani tu haiwezekani kwamba utapata kazi, mpaka ujihangaishe ndio utapata kazi na ugali wako unaweza kuja.
Francis Mtalaki, Citizen TV, Zanzibar, Tanzania.